Sasa hivi tunaingia sehemu ya nne ya stori yetu. Bado nipo na mzee wangu, mzee Godfrey Lucas Mtegu, na hiyo sauti unayosikia hapo ni mtoto, ni mjukuu wake ambaye analia kwa sasa hivi. Mzee, mjukuu?
Mjukuu wangu. Mjukuu huyu analia ndani.
Haya.
Mjukuu wangu.
Haya, ndio matunda hayo.
Ndio matunda hayo niliyopata.
Sasa mzee wangu, tuliishia pale ambapo watu ni vile vichwa mlivyokuwa mnafanyaje?
Ndio wanachoma choma moto.
Mnavichoma.
Basi kweli vichwa vile liendelee kuchoma moto pale. Raia wakafurahi na wakajua kabisa huku wanajeshi huku wanafanya kazi. Yaani lengo ni kwamba kuwatia moyo wajue kabisa kwamba hapa si vita inaendelea, havirudi nyuma.
Sawa sawa.
Lakini mimi wakuniacha pale, tukamuni toke na mimi na wao wanajeshi moja kwa moja mpaka polini, tukakaa tena. Sasa wakati huo damu ishatulia vizuri sasa.
Baada ya kula makofi pale. Kwamba aje changamka wewe, piga makofi.
Isienda kule, tumeenda kule nikataja taja nilikotoka. Sasa hapo kwa tumetulia vizuri, niko na yule mkubwa wao sasa. Akaniuliza, je, we bunduki hizo umezipata pataje? Nilikwambia bunduki moja nimemkuta mwanajeshi pale amefariki. Sasa bado kufika hapo mimi nikamruka yule mwanajeshi. Kugauka nyuma yule Mreno alikuwa ananifukuza mimi yule, nikamwona ameshikwa sijui na mwiba sijui mtigana na hangaika. Basi nilichukua hii hapa ya bomu ya mkono, mimi nikamrushia nikamchangua. Nilipomchangua, nilipomwona kwamba yule amekufa, mimi nikakimbia nikaenda kuchukua hii bunduki. Nilipotoka huko ndio nikaja nikachukua hii hapa mwanajeshi kweli, ndio nikakimbia nayo.
Sasa.
Unaona? Basi yule mwanajeshi mkubwa aliniangalia, wewe unakaa wapi? Mimi nikamhadithia vizuri tena nakokaa. Akasema sawa. Ndio hapo sasa over over inafanywa nini? Inapigwa.
Nini?
Over over ile.
Over over. Ndio nini hiyo?
Ile simu ya kijeshi ile. Ndio ikapigwa ile. Sasa bado kupigwa ile.
Radio call, radio call.
Bado kupigwa ile. Ikapigwa, kuna kambi moja iko karibu na Ruvuma pale Niwala. Ilikuwa inaitwa Beira.
Beira.
Wakasema tumemwokota mtoto, lakini mtoto huyo ana bunduki mbili. Mmoja ya kikwetu, mmoja ya Kireno. Ya Mreno alikuwa anafukuzana naye, lakini bahati mbaya yule Mreno alimpiga nani na bomu. Mreno akaanguka, yeye akamchukua mtoto wenyewe miaka 9.
Wakati wanaongea Kireno. Wewe unaelewa?
Wanaongea Kimakonde.
Kimakonde walikuwa wanakifahamu wakati.
Wanaongea Kimakonde, wanajeshi wako wapi Beira? Sasa wale wa Beira wakaongea tu ni radio call, wakaleta Nachingwea, wakampelekea Samora. Samora bado kupelekewa habari kama hizo kwamba kuna mtoto ameokota, lakini mtoto wake, mtoto huyu jinsi alipookotwa, ameokotwa mazingira kama haya. Basi Samora alifurahi sana. Alisema huyu mtoto naomba mukaa naye mpaka siku nitakapokuja kumuona mwenyewe na macho yangu.
Patamu hapo.
Unaona? Basi mimi nilikaa na wanajeshi. Sasa wale wanajeshi wakaenda kupigana kama Wareno wamekuja, kwa mfano kama sisi tuko hapa. Wareno wamekuja kama kule Kange. Basi wananichukua mimi hapa, wananiweka kwenye pango, wenyewe wanaondoka wanaenda kupigana kule.
Wanakuficha yani.
Wananificha. Basi wataweza kupigana kule siku mbili, basi wanarudi. Mimi sina chakula wala nini, niko kwenye pango tu. Sasa dakika mwisho walichukua bunduki, wakasema bunduki yako hii hapa. Ile uliokota kule, basi bunduki yako. Na kile kama utakuja Wareno, usikubali wewe kufa kama mtoto. Basi wapige wawili, alafu watatu akuue wewe. Lakini wawili wa kwako wapige. Sawa. Basi mimi nikabaki na hilo bunduki yangu. Kweli nimekaa nayo, nimekaa nayo, nimekaa nayo mwaka 60 naelekea kwenye mwaka 70 sasa.
Bado mko msituni tu.
Bado niko msituni. Sasa wale kina mama, ndugu zake mama, mimi wanijua wapi nilipo. Wao fikira zao kwamba mimi nimepigwa risasi, Nishafariki, lakini polini nimeoza.
Umeshafariki.
Sababu pale kwenye kikundi kile kwa mama pale na mjomba, mimi sikuonekana. Wakiwa wamekata tamaa. Kumbe mimi nipo.
Sawa sawa.
Mimi nipo. Sasa kuna siku Wareno walikuja, wakaja sehemu za mlimani, wakaona wakaanza kuchoma choma nyumba moto. Sasa hapo sisi tulipokaa wanajeshi wale waliona kwamba wale ni Wareno wanachoma moto nyumba kwa. Wakaamua watoke wafuatilie. Sasa mimi wakaniacha kwenye lile pango. Bado kuniacha lile pango. Ile pango sehemu ambayo niliacha mimi nikaja nikavamiwa na Wareno wanapitia, unaona? Sasa mimi niko kwenye pango tena, bahati mbaya niko kwenye pango nimekaa mule kwa ndani.
Kunakuja mzinga wa nyoka kama chatu, anatoka huko anakimbia, anakuja humu ndani kwa lile pango, sijui ndio kwenye nyumba yake sijui. Mimi nilipomwona amekaribia, nikachukua mchanga nikamwagia yule nyoka, akasimamisha kichwa, mimi nikachukua mchanga tena nikamwagia nyoka yule, akagauka. Alipogauka mimi nilichomoka kwenye lile pango, nikafikiria hapa mimi nifanye nini? Na nyoka akakimbia, nyoka akakimbia ni kubwa, akakimbia.
Yule nyoka akakimbia zake.
Wanajeshi wapo, mimi nilikuwa napana hapa, mimi si sehemu za kukaa, hebu mimi nitoke kidogo nikatafuta sehemu zingine za kujificha. Basi sehemu hii ilipigwa mabomu, ilipigwa mabomu mbaya sana. Mimi nikaona sehemu hizi, naona mimi nimevamiwa, mimi nikaamua nikimbie. Ninakokwenda sijui, nikakimbia nikakimbia, nikaja nikatokea kwenye njia, naachia mabomu, midege narusha mabomu. Si kuna alipokuja Rais Museveni, ulisikia eh? Kuna midege ilitoka katika mpiga saluti mbio sana. Basi vile ni hatari, ile imejitanda sema inarusha mabomu. Mimi nikaamua nikimbie. Sasa bado kukimbia, nikaja nikakutana na wanamgambo wawili na wasichana watatu. Unaona, wasichana wadogo watatu, wakina mama wawili, wakina mama kila mtu na mtoto wake. Sasa ule ndege ulipokuja kupita, wale wakina mama walikimbilia kwenye shimo. Kuna shimo kama limechimbwa la udongo kukandika nyumba. Basi walikimbilia mule, sababu sisi tulikuwa watu wenye mandaki mandaki, wakakimbilia mule. Baada ya kukimbilia mule, mimi sikuenda kwenye lile shimo. Mimi nilitafuta gogo, nikaenda kulala, nikajificha kwenye gogo. Basi pale kwenye gogo nikalala mimi na mwanamgambo mmoja, ndio tulipona pale. Tumepona sisi. Yule ndege alipokuja alikuwa anarusha mapipa kama hiyo mapipa anataka maji. Sasa ile pipa likaja likatua, linapasuka, likapasuka, kuna mafuta ndani yanamwagika. Sasa yale mafuta kamwagika, wewe kama umelala sehemu hivi hivi tunapoupe, ikija kakudondokea toni ile mafuta ta, basi wewe unawaka moto na kufa huko na jioni.
Mungu alikuwa na makusudio yake.
Sasa lile pipa lilipokuja kutua, limekuja kutua karibu na lile shimo. Wale ambao walikuwa kwenye shimo wote wamemalizikia mule mule, hakuna aliyotoka. Wote waliwaka moto. Mimi nasikia kilio, watu wanawaka moto kama yule machuma mabiu shambani, wanawaka moto. Mimi pale yale mafuta alikuja kudondoka pale, kuja kudondoka kwenye gogo. Lakini mimi ndani mzima ndio nilipona mimi na mwanamgambo.
Uko
Nilipotoka na yule mwanamgambo mimi sikupotana naye. Mimi nilikimbia vyangu vyangu. Yule medege iliporudi, mimi nikaamua nirudi niende zangu nikaenda kaka kwenye mapango.
kule kule kwenye mapango kule.
Najua kwamba ndugu zangu watakuja nipawe wanajeshi. Nilipofika pale nilipanda juu ya mti. Nikaja nikakaa.
Juu ya mti.
Juu ya mti ya. Nikakaa juu ya mti nikavunja vunja majani yangu mwenyewe. Nikatandika tandika vizuri nikakaa. Huwezi kunijua yani nimekaa kama tumbili. Nimechukua mkanda wa kijeshi nimejifungia mwenyewe ndi. Basi ili nishaanguka tu pepo kile. Bunduki yangu nimeipakata.
Ulikuwa ni mjanja kweli yani. Ulikuwa na mbinu mbadala.
Sina niko porini kwa tabu wale. Nakatwa. Basi mara kidogo wanajeshi wanakuja. Wakaja wakaishia kwa mbali. Mimi nikaona. Nimekaa kule juu ni wapo bwana sisi nasikia baridi. Nikaamua niteremka. Nikaenda kwenye jiwe ile nikaja nikakaa.
Sasa hapo hapo. Hapo hapo baada ya kushuka kwenye ule mti ukaenda ukakaa kwenye nini?
Kwenye jiwe nikaenda kukaa.
Kwenye jiwe. Tuishi hapo kwa siku ya leo. Ili siku nyingine, wakati mwingine tukija tuanzie pale ulipokaa kwenye jiwe. Je, baada ya kukaa kwenye jiwe, baada ya kushuka juu ya mti, baada ya kuona wanajeshi ambao wa pale Msumbiji, itakuwaje? Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Story inaenda kutamu. Story inanoga, story inasisimua. Mzee wangu, tutaendelea.
Ndio hiyo. Sawa sawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tukutane tena.
Haya. Na Mungu pia anatupenda.
Anatupenda sawa sawa.
Haya.